Au kiukweli mimi nina miaka miwili na zaidi, almost inakaribia miaka mitatu sasa, sipo na akaunti kwenye mtandao wa Instagram baada ya akaunti yangu kuwa hacked toka kipindi hicho. Nakumbuka ilikuwa around 2018 miezi ya awali ile. Ilikuwa mwezi March. Ilikuwa mwezi March kwa sababu nakumbuka ni kipindi ambacho niko na ile changamoto ya kufungiwa miezi 6 kufanya mziki na baraza letu. Ilikuwa around March tarehe za mwanzoni mwanzoni. Ndicho kipindi ambacho akaunti yangu ilikuwa hacked. Na tulipambana sana kuweza kuirudisha, kuweza kuipata tena, lakini hatukufanikiwa. Mpaka sasa hivi tunavyoongea sijafanikiwa kuipataga ile akaunti. So kwa kipindi chote hicho nimekaa siko na Instagram account, na kipindi ambapo account yangu inakuwa hacked ndo kipindi ambako alijitokeza mtu ambaye simfahamu akawa anatumia, akafungua account kwa kutumia jina langu hiyo Roma_Zimbabwe. Lakini mwanzoni nilichukulia ni kama fan page. Unajua tena kwenye mitandao ukiandika Roma zinakuja Roma 500, lakini nyingi zinakuwa fan page, afu kunakuwa kuna ile main one. Kwa hiyo hata yeye nilimchukulia kama fan page. Nilikuja kushtuka baadaye nilipoona amekuwa verified. Hiyo ndo kidogo ilinishtua na kuona hapana, hii issue ni serious, na kuona yeye alikuwa haposti kama fan page. Yeye alikuwa anaposti kwa kuaminisha watu kama yeye ndo Roma. Posti zake nyingi zilikuwa zinaelezea kama yeye ni Roma. Alikuwa haongei kama mtu, alikuwa haposti kama mtu anayemwongelea Roma. So mapema sana niliweza kumripoti yule jamaa kwenye vyombo vyetu vya usalama vinavyohusiana na matatizo hayo ya mambo machafu kwenye mitandao ya kijamii, na from there tukaanza kumtafuta, mimi pamoja na timu yangu nikishirikiana na vyombo hivyo. Kwa kipindi kirefu tumehangaika, lakini hatimaye tumekuja kufanikiwa kumpata. Lakini kwa kipindi chote nilikuwa nikifanya interview nikilisema sana hili sana kwenye interviews mbalimbali, nilikuwa nikiulizwa hilo swala na nikuambia kwamba mimi sipo na account yoyote Instagram, na mara nyingi nilikuwa nikitaka kuona kitu Instagram, kama sitatumia account ya wife basi nitatumia account ya Stamina. Ndizo account ambazo niko nazo kwenye simu yangu. Account ya Stamina kwa sababu ni mwanakundi mwenzangu, au account ya Mama Ivani Mrs. Roma 2030, ndio account ambazo nilikuwa natumia kuchungulia dunia inaendaje. Na nimelisema hilo kwenye interviews nyingi kwa kipindi chote hicho kwamba siko na account yoyote Instagram, na huyo mtu sio mimi wala watu wala simfahamu, lakini uzuri tumeshamripoti, nadhani siku yote tutamtia kwenye 18. So tumefanikiwa, tumemkamata na nimefanikiwa kuichukua hiyo account rasmi ya Roma_Zimbabwe, na yeye nimemwacha kwenye vyombo vya usalama vitamalizana naye kutokana na hilo kosa na tatizo ambalo alilifanya. Na kuanzia sasa hivi rasmi mimi ndo nitakuwa naitumia sasa hiyo account ya Roma_Zimbabwe, na ukiweza kuangalia utaona nimedelete kila kitu, nimeunfollow vitu watu wote kwa maana ya kwamba naanza upya sasa kufollow, naanza upya kuanza kuposti, kushare baadhi ya kazi zangu, na ndio itakuwa account yangu official ya Roma_Zimbabwe. Siwezi kubadilisha hilo jina kwa sababu iko verified tayari. Sijui, lakini nimeambiwa na wataalamu kwamba ukibadilisha jina kuna possibility sana hiyo verification, hiyo blue tick inaweza ikaondoka kwa sababu wataona kama sio yeye tena. So inabidi tu ibaki hivyo hivyo Roma_Zimbabwe. Na nitumie muda huu kiukweli kuwaomba radhi sana mashabiki wangu, followers wangu na watu wote ambao walikuwa wanakwazika, kwa watu wote ambao walirubuniwa kwa kipindi chote wakiamini kama yule ni Roma. Hata mimi nilikwazika, na ndio maana nilichukua hizi hatua mapema kabisa. Na posti nyingi watu wengi nilikuwa nikikutana nao wakinilaumu hilo swala kwamba Roma hauendani na mambo unayoposti, unaposti mambo ya biashara za waganga wa kienyeji, unaposti mambo ya biashara za kuuza dawa za nguvu za kiume, au matangazo wanaopostigi wanalipaga hela ndogo, wewe ni msanii mkubwa, unachokifanya. Kiukweli ilikuwa inaniumiza, ilikuwa inanikosti, lakini nilikuwa bado ndo nipo kwenye mchakato wa kumtafuta muhusika huyu mpaka baadaye kumpata. Na posti nyingi ambazo zilikuwa zinanihusu yeye alikuwa anazitoa Twitter, alikuwa anazitoa katika medias mbalimbali, online TV hizi, na ndio maana unaweza ukaona hata posti nyingi, hata kipindi kile nimesafiri au watu wakawa wanasema, hata Shilole nilimsikia akisema Roma unapost picha hazina quality, unatumia simu gani? No, ni kwa sababu yeye alikuwa anachofanya, labda mimi nikiposti Twitter ama Facebook, yeye ana screenshot. Sasa the more unavyo screenshot ama unavyo merge picture, ukienda kuposti sehemu nyingine inapungua quality. Kwa hiyo material mengi ambayo alikuwa anashare alikuwa anayatoa kwenye vyanzo vingine ambapo nipo kama Twitter, ndo mtandao pekee ambao kwa muda mrefu mimi nakuwa napostigi habari zangu kule, na Facebook mara chache. Kwa hiyo habari nyingi Alikuwa anazitoa huko au labda kwenye TV, radio na online TV au sehemu nyingine mbalimbali akiziweka hapo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kiukweli kwa dhati kabisa kuwaomba radhi mashabiki wangu, followers na watu wote ambao kwa kipindi chote walikwazika na posti hizo. Nimejaribu kupitia DM na kuona kuna mambo mengi ambayo sio mazuri alikuwa anayafanya kwa kutumia jina langu. Nichukue nafasi hiyo pia kuwaomba watu radhi, wanisamee kwa hilo na wajue kabisa yule aliyekuwa anapost kwa kipindi chote kwenye toka hiyo account inaanza hakuwa Roma na wala sikuwa mimi, lakini kuanzia sasa hivi officially ndo nitakuwa naitumia hiyo account, ndio maana nimedelete kila kitu na kutoa ujumbe huu kama official statement na kuanza upya. So niwaombe watu wanifollow kupitia account hiyo Roma_Zimbabwe ili waweze kupata habari zangu na mambo yangu yote yanayohusiana na muziki na mambo binafsi, na waendelee kunisapoti. Samahanini sana na naomba radhi sana kwa wale waliokuadhika kwa kipindi chote kwa kurubuniwa na kuamini kama yule mtu alikuwa ni Roma, lakini hakuwa ni Roma.